Mambo mengi yamebaki kuwa marudio. Unajua nini kuhusu panenka? Kwanza kabisa, panenka ni mbinu inayotumika katika upigaji penalti. Hapa mpigaji penalti anaweza kupiga mpira kushoto, kulia au katikati ili kumchanganya golkipa. Mpira unapigwa kama unachotwa hivi na kuupaisha juu kidogo, mpira uende kulia, kushoto au katikati ili kumdanganya golkipa upande ambao anadhani mpira utaenda huko, hivyo anajikuta yupo kushoto au kulia, ila mpira upo kati. Mtindo huo upigaji penalti uligunduliwa mnamo mwaka 1976 katika michuano ya UEFA Euro katika fainali ya Czech Republican dhidi ya Ujerumani Magharibi na mchezaji aliyeitwa Antonin Panenka. Mechi hiyo Ujerumani alipoteza kwa mikwaju ya penalti baada ya kuisha kwa sare ya mabao 2-2 ndani ya dakika 120. Antonin Panenka alipiga penalti ya ushindi na kushinda ubingwa wa UEFA Euro 1976 mbele ya Ujerumani Magharibi, na ndiyo mpaka sasa tunaita panenka. Toka kipindi hicho upigaji huu umepewa jina la panenka na umekuwa ukitumika sana na wachezaji wengi. Nitakukumbusha tukio la Pirlo dhidi ya Joe Hart, lakini pia imekuwa staili inayoongoza kutoa lawama kwa wachezaji pale anapojaribu na kukosa. Utakumbuka tukio la mshambuliaji wa Manchester City Sergio Kun Aguero dhidi ya goalkeeper wa Chelsea Mendy, au unakumbuka tukio la Bernardo Silva dhidi ya goalkeeper wa Real Madrid Lunin kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwenye hatua ya robo fainali msimu 2023-24. Hii ni Michezo Deadline.